Church leaders and residents of Kajiado have called on politicians and youth to exercise restraint in their statements and avoid inflammatory rhetoric that fuels ethnic division among Kenyans. Speaking Sunday, the leaders stressed the importance of peace, unity and understanding, saying that the nation cannot move forward if it continues to be divided along ethnic lines. They have called on politicians to be role models by spreading a message of unity instead of using political platforms to foster hostility. The leaders have also urged the youth to be at the forefront of maintaining peace and not to accept being used as vehicles to torment and bring social divisions.
Ni kuona ya kwamba tutumie ukabila yetu kwa njia ya kumtukuza Mungu, ya kukubali kwamba tuliumbwa vile tulivyo, ya kukubali kwamba umeumbwa katika sehemu ya nchi ya Kenya umeumbwa, lakini nia yetu ni kujenga nchi pamoja. Ningeomba viongozi wetu wa kisiasa ya kwamba tukumbuke ya kwamba vile tulivyoumbwa na Mungu hatufai kuiharibu, kuleta ukabila ambao unapita kiasi. Tunaomba tuweke watu pamoja, tuweke nchi pamoja na tuwe watu ambao tunafurahia our diversity.
Tupendane zote, kusiwe na kabila hili na lile, kusiwe na wale wale au wale, lakini tupendane zote na tuweke amani katika nchi, tukiogojea wakati wa uchaguzi ufike, maana wakati huo kura yako kura yangu ndio itaamua.
Mambo ya ukabila kanisani na katika nchi yetu ni jambo ambalo litaturudisha nyuma na ni jambo ambalo halikubaliki kabisa. Maanake Mungu wetu ni Mungu anapenda umoja na ni Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo sisi tunahitajika kuwa kitu moja na kuhubiri umoja na kuhubiri kabila zote zinazopatikana katika nchi yetu na katika kaunti yetu ya Kajiado kushiriki.